Nitampata Wapi sehemu ya 4. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Nitampata Wapi. Simulizi hii yenye kisa cha kweli, simulizi inayoelezea maisha halisi, maisha ya upendo, uvumilivu, usaliti katika mahusiano. Anayetusimulia kisa hiki ni kijana anayefahamika kwa jina la Goodluck Thomas. Ni kipi ambacho Goodluck anataka kutueleza? Ni nani ambaye Goodluck anasema atampata wapi? Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Basi sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Goodluck baada ya kuhangaika sana pale jijini Mbeya baada ya kufukuzwa kazi katika kampuni ambayo alikuwa anaifanyia kazi. Mara ya kwanza alikuwa anaogopa kumwambia mpenzi wake Kolumba kwamba tayari amefukuzwa kazi na hana tena kazi ambayo inaweza kumuingizia kipato. Lakini kwa miezi ya mwanzoni aliogopa kumwambia Kolumba, ni kwa sababu alikuwa anampenda sana yule mwanamke, ni kwa sababu alikuwa anajitahidi kadri awezavyo ili aweze kumridhisha mwanamke huyu kwa kumpatia mahitaji maalum. Lakini kadri siku ambavyo zilikuwa zikizidi kusonga mbele, hivyo akaamua arudi nyumbani kwao huko mkoani Rukwa na kwenda kumweleza mama yake ukweli wote. Lakini akamwomba mama yake kwamba amweleze Kolumba kwamba yeye kwa sasa hana kazi na hataweza kumhudumia tena Kolumba kama vile ambavyo alikuwa anamhudumia hapo awali. Mama yake Goodluck akafanya vile kama ambavyo mtoto wake Goodluck amemwelekeza ili kwenda kumwambia Kolumba kama kuna uwezekano amvumilie, ni kwa sababu ni kipindi kigumu ambacho Goodluck anakipitia. Basi baada ya Kolumba kupata taarifa zile kwamba mpenzi wake Goodluck hana tena kazi, Kolumba alikasirika sana. Na kingine ambacho kilimkasirisha zaidi ni kwa nini Goodluck wakati ameacha kazi hakumwambia moja kwa moja yeye mwenyewe, akaenda kumwambia mama yake ili mama yake ndio amwambie Kolumba, kitendo ambacho kilimuumiza sana Kolumba. Kolumba alimpa maneno makali sana Goodluck akimwambia kwamba yeye ni mwanamke mzuri ambaye anahitaji matunzo, hivyo Goodluck afanye juu chini, atafute pesa kadri awezavyo ili aweze kumtunza kama anahitaji kuendelea kuwa na yeye. Goodluck alijitetea sana, lakini mwisho wa siku Kolumba msimamo wake ukaendelea kubaki vile vile. Basi Goodluck anaendelea kutueleza. Goodluck anasema baada ya maneno haya kutoka kwa mpenzi wangu Kolumba, niliumia sana. Niliumia kiasi kwamba sikuamini kwamba huyu ndiyo Kolumba ambaye nimemzoea, huyu ndiye Kolumba ambaye nimeanza naye mahusiano tangu tukiwa shuleni. Sikuamini kwamba Kolumba amebadilika kiasi hichi. Mwanamke ambaye alikuwa ananifariji katika maisha yangu, mwanamke ambaye alikuwa ananipa sapoti katika safari yangu ya kujitafuta kimaisha. Eti leo hii nimesema kwamba nimepata changamoto kidogo tu kazini, anasema ananiacha. Na kwa msisitizo alisema kwamba hata nisipomhudumia yeye, basi nijitahidi nimhudumie mtoto wake kwa sababu mimi tayari nimeshakuwa baba. Na suala la kuja pale nyumbani kukaa ili tuangalie mambo mengine ya kukamilisha kufunga ndoa, Kolumba alikataa. Alisema hawezi kukaa na mwanaume ambaye si chochote katika maisha yake, mwanaume ambaye nimefilisika, mwanaume ambaye sitakuwa na umuhimu kwa upande wake. Kolumba aliniambia mimi kwamba ni mwanaume ambaye sina hadhi ya kuwa naye. Nilijiapiza kwamba nitafanya kila njia, nitafanya kila kazi ili mradi tu nipate pesa ili nimrudishe mpenzi wangu Kolumba. Ni kwa sababu mwanamke huyu nilikuwa nampenda na sikuwa tayari kumwacha mwanamke huyu hata mara moja. Na nilijiapiza kutoka ndani ya moyo wangu kwamba nitafanya kila njia. Kolumba ni lazima arudi katika mikono yangu. Kolumba ni lazima aje kuwa mke wangu halali, aje kuwa mke wangu wa ndoa. Na pia ndoto yangu siku moja ni kuja kuishi mimi pamoja na Kolumba pamoja na mtoto wetu. Hiyo ndio ambayo ilikuwa ndoto yangu kubwa. Basi swala hili ilibidi nimshirikishe mama. Nilimwambia mama, ndiyo Kolumba umeshampa taarifa, lakini Kolumba mamangu anasema hanitaki tena, hawezi kuwa na mwanaume kama mimi, hawezi kuwa na mwanaume ambaye naanza tena kujitafuta. Kolumba huyu mama Amesahau kama mimi ndiye ambaye nilikuwa namhudumia kwa kila kitu. Amesahau hata baada ya kuacha kazi nilifanya kila njia ili nimridhishe mamangu. Lakini leo haoni thamani yangu kwake. Thamani yangu ni ipi mama yangu? Au mimi sijui kupenda? Au mimi ni mwanaume mzembe katika maisha haya? Au mimi ni mwanaume nisiyefaa katika dunia hii? Kwa nini mwanamke ambaye nampenda kwa dhati anakuja kunifanyia vitu kama hivi? Kwa nini mama? Mama yangu akaniambia, usijali mtoto wangu. Haya yote ni mapito, na siku zote huwa anakuambia kwamba Mungu huwa analeta jaribu kwa mtu anayeliweza, na Mungu huwa anawatoa watu wako wa karibu ni kwa sababu zake maalum. Ni bora umegundua tabia mapema ya Kolumba kwamba mwanamke huyu si mwanamke mvumilivu, bali ni mwanamke ambaye anakuja kwako kwa ajili ya kitu. Vipi kama ungefanikiwa kumuoa, ungefanikiwa kufunga naye ndoa na ikatokea hali kama hii, huoni kama angekuacha ni kwa sababu umefilisika? Na ingekuja kuwa shida kubwa sana mtoto wangu. Kwa hiyo ndio maana siku zote huwa nakwambia kwamba shukuru kwa kila jambo, sawa mtoto wangu? Nikamwambia sawa mama, lakini naumia. Naumia mama yangu kumwacha mwanamke ambaye nampenda. Naumia ni kwa sababu katika moyo wangu nilitoa nafasi moja tu ya mwanamke huyu ambaye ni Kolumba. Kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini hataki kujua thamani ya utu wangu? Kwa nini hataki kujua thamani ya upendo wangu? Kwani mama, wanawake wote ndivyo ambavyo mnakuwa? Eti mamangu, samahani kama nitakuwa nimekuvunjia heshima. Hivi mama, hata wewe ulimpenda baba ni kwa sababu ni mfanyakazi? Ulimpenda baba ni kwa sababu ana kitu? Umempenda baba ni kwa sababu mpaka muda huu ana kazi. Vipi kama babangu naye angefilisika kama mimi, ungemwacha mama? Mamangu akaniambia, oh, Goodluck, unafika mbali kijana wangu. Umefika mbali sana. Mimi na babako tunapendana sana. Nafikiri hata wewe huwa unashuhudia. Mimi babako nimempenda hata kabla hajawa na kazi. Pia kuna changamoto ambazo zimetukuta wakati tukiwa pamoja mimi na yeye, lakini nilikuwa bega kwa bega na yeye. Nilishirikiana naye kwa kila shida na raha. Ndio maana hadi leo unaniona nipo naye mtoto wangu. Hata wewe pia nakuombea kwa Mungu, ipo siku utakuja kumpata mwanamke ambaye atakupenda kwa dhati, atakupenda vile ulivyo, atakupenda katika hali yoyote. Niamini mimi mamako, niamini mtoto wangu, nakwambia na ninakuhakikishia hilo. Mama aliniambia maneno haya. Kwa wakati mwingine nilikuwa nafarijika, lakini moyo wangu bado ulikuwa umekufa ganzi. Ni kwa sababu mawazo mengi yalikuwa yakimwaza Kolumba. Nikajikuta muda mwingi nikijifungia ndani pasipo kufanya kazi yoyote, pasipo kuchangamsha akili ni namna gani ambayo naweza nikajikwamua ili nipate pesa. Nikajikuta muda mwingi namwaza Kolumba. Nikawa kila nikimpigia simu Kolumba ananikatia simu, hapokei simu yangu. Nikimtumia ujumbe mfupi wa maandishi hajibu, hata akijibu anajibu kimkato, na asipojibu kwa mkato basi nilikuwa naambulia matusi. Mara nyingi Kolumba alikuwa ananiambia niache kumsumbua, niache kuwa king'ang'anizi kwake, kwa sababu mi kwa saizi si chochote kwa upande wake. Kiukweli niliumia sana. Basi muda ukazidi kwenda na mimi nikaendelea kupambana. Nikafungua saluni ya kiume. Yote haya ili kuendelea kujipambanua ili nipate chochote kitu. Nilikuwa natafuta pesa kwa udi na uvumba ili siku moja nije kumrudisha mpenzi wangu Kolumba. Lakini sikuchoka kumtafuta Kolumba. Kila wakati nilikuwa namtafuta Kolumba. Muda wote huu hapa nilikuwa sijui bado kosa langu liko wapi. Hata kama kosa langu ni kutokumwambia ukweli, hakupaswa kunipa adhabu kali namna hii, kwa kuwa mimi pia ni binadamu, sijakamilika. Kuna makosa ambayo huwa anayafanya, ndio maana kuna msamaha. Sikuchoka kuendelea kumwomba msamaha Kolumba. Sikuchoka kumwomba airudiane na mimi. Sikuchoka, na nilijiapiza kwamba nitamsubiri mwanamke huyu. Siku zilizidi kusonga, miaka ilizidi kwenda. Hatimaye Kolumba akafanikiwa kuhitimu masomo yake ya chuo, naye pia akarudi hapa mkoani Rukwa. Aliporudi niliona ni nafasi nzuri ya kuweza kuyajenga mimi pamoja na mpenzi wangu. Nilijua kipindi kile labda alikuwa na hasira, ni kwa sababu alikuwa yuko mbali na mimi. Nilimfuata mara nyingi nikimwambia kwamba Kolumba mpenzi wangu, unanifahamu mimi kwamba ni Goodluck. Unajua fika kwamba mimi ni Goodluck, mwanaume mpambanaji. Unafahamu kwamba mimi Goodluck sipendi kupitia hali ya kiumaskini. Unafahamu kwamba ninakujali zaidi ninavyojijali mimi. Unafahamu kwamba nakupenda wewe pamoja na mtoto wangu. Kolumba, unafahamu kwamba Sitaki mtoto wangu aje kulelewa na mama mwingine au na baba mwingine. Nahitaji mtoto wetu tuje tumlee sisi kwa mapenzi ya dhati, aje alelewe kwa mapenzi ya baba na mama. Kolumba, naomba urudishe moyo nyuma. Mimi ni mpenzi wako Goodluck, ninayekupenda kuliko mwanaume yoyote yule. Kumbuka tulikotoka Kolumba. Kolumba akaniambia, oh, unaonekana ni mvumilivu sana katika maisha halisi. Lakini Goodluck, kwa nini ulishindwa kuwa mvumilivu katika kazi yako? Kwa nini ulishindwa kuvumilia makosa ambayo uliyafanya kazini kwako ili usifukuzwe kazi? Kwa nini wakati umefukuzwa kazi hukuvumilia kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine, kwenye kampuni nyingine bora zaidi ya ile ambayo unaifanya hapo awali? Yaani leo hii umetoka kufanya kazi katika kampuni kubwa, alafu saa hizi unaanza kuhangaika, unatapatapa tu mtaani. Nitaambia nini rafiki zangu? Wale rafiki zangu ambao nilikuwa nawaambia mchumba wangu yuko kampuni fulani, leo hii niwaambie kwamba mchumba wangu jamani, sijui anafanya kazi gani, sijui amefungua saluni ya kiume ananyoa nywele, utasubiri 500 500 mpaka saa ngapi? Nikamwambia Kolumba, saluni niliyoifungua si saluni ya kawaida kama ambavyo naifikiria. Nimefungua saluni ya kisasa. Sinyoi kwa shilingi 500 500, nanyoa kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Ni pesa ambayo inaweza kututosha kukidhi mahitaji yetu, mpenzi wangu. Usinihukumu, usinihukumu kwa makosa ambayo sio yangu. Usinihukumu kwa kosa la kukupenda Kolumba. Naomba jirudi kama zamani. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Kolumba akapiga makofi kisha akasema, wow, nimefungua saluni Kolumba, saluni ambayo nanyoa kwa shilingi 5,000 na sio 500. Haya, sasa hizo 5,000 5,000 mpaka uzikusanye zifike pesa nyingi kama ambazo ulikuwa unanipa kipindi kile, ni miezi mingapi, miaka mingapi? Yaani mimi Kolumba na uzuri wangu huu hapa, nikae niendelee kukusubiri eti uendelee kujichanga changa kwa shilingi 5,000 5,000 zako? Hapana. Yaani kitu ambacho naweza nikakusaidia kwa sasa ili tuendelee kuwa karibu ni wewe kuendelea kumhudumia mtoto wako kabla huduma hizi sijahamishiwa kwa baba mwingine. Au unataka mtoto wako alelewe na wakina baba wengine wenye pesa zao wanaojitambua? Nikamwambia hapana Kolumba, sijakwambia kwamba mimi nimeshindwa kumlea mtoto wangu. Sijashindwa kabisa Kolumba. Nampenda sana mtoto wangu kuliko kitu chochote kile ambacho unadhania. Nampenda sana mtoto wangu. Tafadhali usimpeleke mtoto wangu kulelewa na mwanaume mwingine, mwanaume ambaye haijui thamani ya mtoto wangu. Kama hutaki kukaa na mtoto, basi niletee nyumbani. Najua ipo siku utakuja kuitambua thamani yangu. Ipo siku utakuja kuitambua thamani ya upendo wangu kwako Kolumba. Naomba basi niletee mtoto. Kolumba akaniambia, oh, mtoto asiende kulelewa na mwanaume mwingine ambaye hajui thamani ya mtoto. Ungekuwa unajua thamani ya mtoto, ungekuwa uleti pesa za matumizi. Eh? Yaani wakati mwingine inapita miezi miwili, miezi mitatu ndio unakuja kuleta. Basi angalau hizo pesa ungekuwa unaleta pesa nyingi ambazo zinaridhisha basi. Pesa zenyewe hazijitoshelezi, unakuja unajilizaliza. Kwanza ni udhaifu mwanaume kumlilia mwanamke. Haujaona wanawake wengine? Mbona kuna wanawake wengine wazuri zaidi ya mimi Kolumba? Ungeenda kuwatafuta bwana. Nikamwambia Kolumba, hayo ni maneno makali ambayo unanipa. Ni maneno ambayo sistahili hata kidogo kuyasikia. Kolumba, mimi ni Goodluck. Ina maana umenisahau? Kolumba akaniambia, oh, pole, sijakusahau. Lakini acha tu niwe muwazi na mkweli kwako Goodluck. Unajua siwezi kulazimisha mapenzi na siwezi kulazimisha nikupende. Lakini akili inaniambia niwe na wewe, yani nikupende. Ila tatizo moyo. Tatizo moyo wangu Goodluck. Moyo wangu ndio umeshindwa kabisa kukupenda. Samahani kama maneno yangu yatakuwa makali kwako, lakini sina budi kukwambia ukweli. Kiukweli mi hata sikupendi Goodluck. Sijai kupenda. Nikamwambia Kolumba, Kolumba, mimi Goodluck sijafanya kitu chochote kibaya kwako. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kukuonyesha mapenzi ya dhati kutoka kwangu, lakini mwishowe nimeonekana mimi ni king'ang'anizi na msumbufu kwako. Ni lini ambayo nitakuwa sio msumbufu kwako? Niambie, ni kipi ambacho nikifanye ili na mimi niache kukupenda kama wewe ambavyo umeacha kunipenda mimi Goodluck? Kitu kingine Kolumba, kila siku mimi ndio nimekuwa wa kwanza kukufanyia kila kitu kizuri katika maisha yako. Mara zote mimi ndio nimekuwa wa kwanza kukutext. Hii inanifanya nijihisi kama najipendekeza kwako. Na hata hivyo nimeona na sitaki kuonekana kama nakuforce unipende. Wewe kama unaona nakusumbua na nakukosesha furaha, wewe niambie tu. Niambie, hautaona nakusumbua.
Unakumbuka mara ya kwanza Kolumba, wakati tunaingia katika mahusiano, kuna neno ambalo uliwahi kuniambia. Uliwahi kuniambia kwamba njia pekee ya kunivutia mimi ni kuwa mtu mwaminifu kwangu. Maana wewe hukujali nina nini, ninaishi maisha gani, ninavaa nini au ninaendesha nini. Ila ulisema utanipa heshima ni kwa sababu nilikuwa ni mtu mwenye moyo mzuri kwako na nia njema. Ina maana nia hiyo imepotea kwako Kolumba. Sawa Kolumba, Goodluck, mimi naheshimu sana hisia zako, lakini vipi kuhusu hisia zangu? Naumia pia na ninahitaji upendo wako Kolumba. Nahitaji upendo wako kwa ajili ya kuponya maumivu yangu, lakini wewe hukuwahi kulielewa hili. Sawa, kwa sasa nakuacha uende. Kwa sasa nakuacha ukae ujitafakari upya, lakini ujue fika katika zunguka yako, maisha yako yote, tambua kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye anakupenda kwa dhati, anakupenda katika maisha yake yote, ambaye ni mimi Goodluck Thomas. Nakupenda sana Kolumba. Kolumba akaniambia, oh sawa, asante kwa kunipenda na asante kwa kunipa thamani ya upendo wako kwangu, lakini mimi sioni nitakudanganya. Wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Acha mimi niwe mpenzi wa Mungu, lakini sio mpenzi wako Goodluck. Tubaki tu kwa wazazi. Mbona uelewi? Au unataka uje uumie zaidi ya hapa? Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Nitajaribu kuachana na wewe. Basi baada ya majibu hayo, siku hiyo nikajiapiza kwamba na mimi basi nifanye mazoezi ya kuweza kumwacha Kolumba. Kama yeye ameweza kuniacha kiurahisi, mimi ni nani nishindwe kumwacha Kolumba? Nikaanza kuomba ushauri kwa majamaa zangu. Wao waliweza vipi kuwaacha wanawake ambao wanawapenda? Walifanya vipi kuwaacha wanawake wanaowapenda? Wengine walinishauri kwamba ili niweze kumwacha mwanamke huyo, niache kufikiria mambo mazuri yote ambayo tulifanya pamoja mimi na yeye. Niache kufikiria mazuri yake, niache kufikiria uzuri wake, niache kufikiria kila kitu kizuri kuhusu yeye, bali nifikirie usaliti wake, matusi yake, maneno yake mabaya kwangu. Hicho kitu ndicho ambacho kitanifanya niweze kumsahau. Nilijaribu kufanya hivyo lakini nilishindwa. Nakumbuka kuna siku nilienda nyumbani kwa kina Kolumba. Kolumba akaniambia kwamba kwa sasa hahitaji tena kukaa hapa mkoani Rukwa, anahitaji kusafiri, anahitaji kwenda Tunduma kwa dada yake, ndiko ambako anahitaji kwenda kuishi. Ila akaniambia kwamba mtoto niendelee kumhudumia, lakini kingine akaniambia kwamba anaenda kukaa kwa dada yake ndani ya mwaka mmoja ili aniache niendelee kujitafuta. Baada ya mwaka mmoja atarudi ili tukamilishe swala zima la mimi na yeye kufunga ndoa. Kiukweli kauli hii ilinifurahisha sana. Nilifurahi kiasi kwamba niliona kwamba Kolumba alikuwa ananitania. Nilimuuliza kwa mara nyingine, ni kweli mpenzi wangu? Japo umeniambia ni mwaka, lakini mwaka naona uko mbali sana. Kolumba akaniambia, ni kweli, kwa mwaka nimekupa ili ujipange, ni kwa sababu nimeona bado una upendo wa dhati na mimi. Kwa hiyo wewe jitafute, baada ya mwaka mmoja Kolumba mimi nitarejea tena katika maisha yako. Lakini kwa saizi tuendelee tu kuwasiliana. Tutawasiliana, utakuwa unaongea na mtoto, chochote kidogo ambacho utakipata basi utakuwa unatuma. Nikamwambia sawa. Basi tukaagana namna hiyo na Kolumba. Kwa hiyo Kolumba wakati yuko huko tulikuwa tunawasiliana vizuri. Alikuwa ananifariji vizuri, akiniambia kwamba pole sana Goodluck kwa maneno makali ambayo nimekupa. Huenda kwa namna moja ama nyingine yameumiza moyo wako, yamekuvunja moyo wako, lakini hukustahili kupata maneno makali kutoka kwangu. Hukustahili kulipa mabaya kwa mema ambayo umenitendea. Nafurahi kwa mtoto wangu kuwa na baba kama wewe, baba mchakalikaji, baba asiyekata tamaa kiurahisi. Nikamwambia asante sana mpenzi wangu Kolumba. Mimi mpenzi wako Goodluck najitahidi sana, napambana sana. Saizi nimejitahidi kutunza tunza pesa. Sina pesa kidogo kama vile ambavyo nilikuwa nazo hapo awali. Saizi angalau ninazo pesa nyingi kiasi. Kolumba akaniambia, oh wow, safi sana. Basi hakikisha unatafuta pesa ili umalizie nyumba. Si unajua mtoto anahitaji kuwa na nyumba. Nikamwambia ndio. Na ukizingatia nyumba pamoja na kiwanja, niliandikisha jina la Kolumba pamoja na mtoto wangu wa kiume. Hivyo niliandikisha jina la mtoto wangu ni kwa sababu niliamini kwamba Kolumba ni mke wangu hapo baadaye. Basi maisha yaliendelea, lakini nakumbuka siku moja nilimpigia simu Kolumba. Simu ile iliita bila kupokelewa. Nilimpigia siku ya kwanza simu haikupokelewa. Nikampigia siku ya pili simu haikupokelewa. Kiukweli nikaanza kuingiwa na wasiwasi. Nikaanza kuwaza nitampata vipi Kolumba. Kama ningekuwa na namba ya dada yake basi ningempigia ili niweze kuwasiliana na mpenzi wangu Kolumba.
Siku ya tatu, ya nne, bado hali ikawa ile ile. Baada ya wiki moja nikapiga tena simu. Awamu hii simu ikapokelewa. Nikamwambia halo, halo mpenzi wangu Kolumba. Kwa nini upokee simu zangu? Nimekutafuta sana. Ni kipi ambacho kimekusibu huko uliko? Sauti ikasikika upande wa pili ikiwa ni sauti ya kiume. Akiniambia, halo, utakuwa umekosea namba. Hii namba si ya Kolumba. Nikamuuliza, hii namba sio ya Kolumba? Yule mtu akaniambia ndio, hii namba sio ya Kolumba. Nikamwambia hapana, hii ni namba ya mpenzi wangu Kolumba, na mara zote huwa tunachati katika namba hii na huwa nampigia katika namba hii. Kwani hii ni simu yako bro? Akaniambia hapana, hii sio simu yangu, hii ni simu ya mke wangu. Nikamwambia mke wako? Mke wako anaitwa nani? Akaniambia mke wangu anaitwa Esther na sio Kolumba. Nikamwambia okay sawa, mke wako anaitwa Esther. Mke wako ana mtoto? Akaniambia ndio, mke wangu ana mtoto. Nikamuuliza, mtoto wako ana umri wa miaka 5? Akaniambia ndio, mtoto wangu ana umri wa miaka 5. Nikamuuliza, mtoto wako ni wa kiume au wa kike? Akaniambia mtoto wangu ni wa kiume. Nikamwambia tena, samahani bro kwa kuwa nakuuliza maswali haya, si kwa sababu nakuchunguza, lakini kuna kitu ambacho nataka nikijue. Bro, huyo mwanamke na huyo mtoto, huyo ni mtoto wako halali? Yule mwanaume akajibu, hapana, huyu ni mtoto wa mke wangu. Kisha akaniambia, naona maswali yamekuwa mengi. Bwana, hii namba usipige tena, ni namba ya mke wangu. Unaweza ukafarakanisha ndoa yetu. Kisha akakata. Aisee, siku hii nilihisi ni chungu sana kwangu. Siku hii niliona ni kama nimebeba mzigo mzito uliojazwa misumari kichwani mwangu. Siku hii niliona ni kama dunia imebadilika. Yaani siku hii niliona ni kama ni mwisho wa dunia. Yaani ukisikia kwamba nimepigwa na kitu kizito, basi hii ilikuwa ni zaidi ya kitu kizito. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Nitampata Wapi. Goodluck amepigia simu mpenzi wake Kolumba, lakini aliyepokea simu ni mwanaume. Je, mwanaume huyu ni wa Kolumba au ni kweli Goodluck amekosea namba? Ni kipi ambacho kitafuata katika sehemu inayofuata? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Nitampata Wapi?